Na kongamano la kitaifa la ufuatiliaji, tathmini na kujifunza maarufu kama Tanzania Monitoring, Evaluation and Learning Week. Ni kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 13 Septemba mwaka 2025, na kongamano hili linatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa Malaika Beach hapa Mwanza. Na matarajio yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kongamano hili. Hii ni jukwaa la kitaifa linalowakutanisha wadau mbalimbali wa maendeleo ndani na nje ya nchi kwa lengo la kubadilishana uzoefu, kujifunza na kuimarisha mbinu za ufuatiliaji tathmini katika utekelezaji wa sera, mipango, programu za maendeleo inayotekelezwa katika nchi yetu. Tunatarajia kuwa na washiriki takriban 1,000 wakiwemo viongozi wa serikali, mabalozi, watu kutoka sekta binafsi, taasisi za elimu, vijana, wakina mama na wadau mbalimbali wa maendeleo ndani na nje ya nchi yetu. Sasa kwa nini tunafanya tathmini? Kila mtu anafahamu umuhimu wa tathmini, kwamba tathmini ndio silaha muhimu kwa serikali katika kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwanza inatekelezwa kwa wakati, kwa ubora, lakini pia kwa kuzingatia thamani ya fedha, yani value for money. Kwa hiyo katika kupitia ufuatiliaji na tathmini inayofanyika mara kwa mara kunapelekea kutekelezwa kwa miradi hii kikamilifu kabisa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ikiwemo mkoa wa Mwanza. Miradi hii yote hii inayotekelezwa ikifanyiwa tathmini, basi inaweza kutusaidia kuona namna gani kwanza inachangia uchumi wa taifa, lakini pili namna ilivyotekelezwa kwa kiwango na inayofanya serikali iweze kufanya tathmini mzuri. Je, tumefanikiwa au hatujafanikiwa, na mchango wa miradi hii kwa maendeleo ya taifa inakuwa ni kiasi gani? Ndio maana sasa tunapofanya tathmini, tunaposema hata uchumi wa taifa unakuwa, ni kwa sababu kunakuwa na mchango kutoka katika sekta mbalimbali kama hizi ambazo nimezitaja. Ndio maana hata Mwanza inapelekea kuchangia uchumi wa taifa kwa asilimia 7.2, lakini yote haya inatokana na kufanyika kwa tathmini na kuweza kujua mchango wa sekta hizi katika maendeleo yetu unakuwa wa kiwango gani. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani ya kanda ya Ziwa kama Kagera, Geita, Simiyu, Shinyanga, ninawashukuru waandaaji, ofisi ya Waziri Mkuu na partners wao kwa kuchagua mkoa wa Mwanza kuwa mwenyeji wa kongamano hili kubwa kabisa chini ya kauli mbiu inayosema kuimarisha ufuatiliaji na tathmini katika ngazi ya jamii ili kuleta maendeleo endelevu.
Kongamano hili ni kongamano la nne kufanyika. Kongamano la kwanza lilifanyika mwaka 2022 mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio alilifungua, na katika ufunguzi wake alihimiza ni vizuri kongamano hili likaendelea kwa sababu linachagisha na kuleta mwamko kwenye eneo hili la ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali na kwa ujumla, ambapo tutakuwa na mijadala mbalimbali ya namna ambavyo serikali imefanikisha utekelezaji wa miradi na mafanikio ambayo so far yapo kwenye utendaji wa serikali, lakini pia kutakuwa kuna wazungumzaji maalum na tumealika washiriki kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo vyuo vikuu, taasisi za serikali, CSOs, lakini tuna washiriki kutoka nchi takribani 18 ambapo watawakilishwa na wataalamu wao mbalimbali. Kwa hiyo ni forum nzuri pia ya kuweza kubadilishana uzoefu na kujengeana ujuzi na mbinu mbalimbali za kufanya ufuatiliaji na tathmini kwa ujumla ya miradi na programu ambazo tunatekeleza. Kwa maana hili eneo lilikuwa halisikiki kwamba kuna lazima kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa miradi, programu, sera na mipango ambayo serikali inaiandaa. Kwa hiyo sasa hivi tunaona miradi yote inafanyiwa tathmini na hata mipango sasa hivi kwa mfano taasisi za umma zote zinafanya evaluation ya mipango mikakati ambayo wamekuwa wakitekeleza. Kwa hiyo tunaamini tunavyoenda kwa kupitia kongamano hili ambalo linasaidia kuleta hamasa na kujenga utamaduni wa kufanya kufuatilia na tathmini, Naamini miradi mingi zaidi itaenda kuleta matunda sahihi kwa wananchi. Sasa hivi Mheshimiwa Rais alitoa kibali kwa maana ya wizara zote kuwa na vitengo vya kufuatilia na tathmini kwa ajili ya kufuatilia karibu utekelezaji wa afua mbalimbali za serikali. Lakini sasa hivi mikoa yote imeshaanzishwa vitengo vya MNE na mamlaka za serikali za mitaa zote zimeanzishwa vitengo vya MNE. Na hii ni matunda ya uwepo wa kongamano hili, kwa sababu maazimio yote yaliyotolewa kuanzia 2022, 23 na 24 yanafanyiwa utekelezaji. Na kama nilivyosema, miundo na mifumo ya utekelezaji, utendaji wa serikali imeimarishwa. Ikiwemo kama sasa hivi tunafahamu tuna tume ya mipango ambayo inasimamia miradi elelezo ya serikali, na yote tunaiona na ni mashuhuda, tunaona inavyotekelezwa.